Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa jamaa hawakuwa na vitendea kazi tulivyo navyo sisi, lakini walipindua ulimwengu. Hawakuwa na teknolojia tulizo nazo sisi, lakini walipindua ulimwengu. Hawakuwa hata na mashine za kuchapisha Biblia, lakini walipindua ulimwengu. Hawakuwa na umeme, hawakuwa na jenereta, hawakuwa na mashine, walitegemea ngalawa, upepo. Upepo ukigeuka, badala ya kwenda Zanzibar, mnaweza mkajikuta Kilwa. Ndio means, ndio teknoloji walizokuwa nazo za kizamani. Walitembea kwa miguu, walihubiri bila microphone, hawakuwa na internet, hawakuwa na mawimbi ya redio, lakini walipindua ulimwengu. Leo hii na miundombinu yote tulionayo na utandawazi wote, bado hatujaweza kufanya kitu ambacho wao walifanya. Tena maeneo yote walioyapindua kwa ajili ya Kristo tumeyapoteza. Sasa hivi dini nyingine ya watoto wa mama mdogo ndio imejaa. Ile Morocco yote, ile Libya yote, ile Misri yote, ile Jordan yote, ile Syria yote, ile Macedonia yote ilikuwa under Christian miaka ile. Lakini kwa kupoteza nafasi ya Roho Mtakatifu na kupoteza upako, giza limerudi kwenye maeneo ambayo walishayashinda. Bila teknoloji waliyashinda. Maeneo yenye utamaduni mgumu zaidi na imani kali zaidi waliyashinda. Leo hii pamoja na miundombinu yote tulionayo, tumeipoteza ile jiografia. Kwa nini? Kuna vitu vingine tumetegemea badala ya kumheshimu mwenye kanisa. Sio vibaya kusoma, lakini ni vibaya kuweka imani kwenye cheti. Kanisa la EAGT limewaambia wachungaji wake, usipotaka kwenda chuo cha Biblia, kabidhi kanisa kwenye dhehebu letu, tembea, lazima uende kusoma. Wachungaji wakahoji, kwa nini? Wakasema huwezi kuongoza kanisa kama hujasoma. Mmenikuta kanisa hili nimeanza na mke wangu na mtoto wangu kwenye shule ya msingi, tulikuwa watatu. Leo lina watu 400, nilikuwa sijasoma. Saa ngapi mmeondoa heshima kwenye karama na upako, mmeweka kwenye cheti? Semeni ni vizuri kusoma, lakini huwezi kusema siwezi kuongoza kanisa bila kusoma. Mmenikuta nina watu 400 bila kusoma, mnawezaje kusema siwezi kuongoza watu 400 bila kusoma? Tumeheshimu vitu vingine badala ya karama na nafasi ya mwenye kanisa. Mambo ya kuondoa heshima kwa roho. Sio vibaya kusoma, tunatakiwa kusoma, lakini kusema siwezi kuongoza kanisa bila cheti. Wenye vyeti walikuwepo, wanaitwa Mafarisayo, lakini mwenye kanisa alipokuja aliwaacha pembeni, akawachukua wavuvi. Kanisa limeanza na walei, sio na wathiolojia. Kuna vita ya wanathiolojia na walei. Wachungaji akasema nyamazeni na acheni kabisa vita ya walei. Kanisa lilianza na walei, halikuanza na wanathiolojia. Tunawahitaji walei, tufikiri namna ya kufanya nao kazi, sio kuwa fight. Tulikuwepo wakati mwenye kanisa anaanza, Mafarisayo wasomi walikuwepo wakati mwenye kanisa anaanza, tulikuwepo, lakini alituweka pembeni, akaenda kuchukua wavuvi na watoza ushuru. Umewahi kujiuliza sababu? Ni kwa sababu tukisoma sana, kifua kinajaa upepo na mabega yanaenda juu na tunabadilisha na mwendo. Kwa sababu nimesoma, nina masters ya theology. Katoe pepo kwa jina la masters. Sijasema msisome, nendeni shule. Lakini usibadilishe heshima ya mwenye kanisa ukapeleka kwenye cheti, kwenye pesa. Pesa inanunua vitabu, hainunui karama. Pesa inanunua chakula, hainunui afya. Pesa inanunua dawa, hainunui uponyaji. Pesa inanunua geti, hainunui ulinzi. Pesa inanunua pete, hainunui upendo.
Kuna vitu havinunuliki na Mungu amesema hivi nagawa mwenyewe. Haleluya. Wanadamu wamepewa umeme, wanauziana. Wanadamu wamepewa maji, wanauziana. Mungu amewapa wanadamu elimu bila hela, husomi. Hivi Mungu angewapa wanadamu wagawane oxygen? Si unashukuru oxygen anagawa Mungu peke yake. Bila hela usingevuta hewa. Tungekukuta kwenye ATM ya benki pale umebana pumzi, huwezi hata kupumua. Mpendo wa Bwana asifiwe. Unajaribu kusema imebaki moja, subiri niongezee. Titu tu tu tu. Amina mpendwa, za siku ilikuwa imebaki moja. Haleluya. Piga picha, ungeambiwa shilingi 16 kama message za Tigo. Ukivuta tu moja shilingi 16. Wangapi mngekuwa mnaishi? Asante Yesu, hewa anagawa Mungu mwenyewe. Mungu angeruhusu tugawane wokovu, wangebaki nao wa Pentekoste mpaka leo. Wakati ule hatujui wokovu wanaujua wao. Ulikuwa huwezi kuokoka bila kuhama dini. Asante Yesu, Roho Mtakatifu aliruka geti, yuko mpaka kwa Waruteli, yuko mpaka kwa Waanglikana, yuko mpaka kwa Wakatoliki. Amen. Mungu akasema nitagawa Roho Mtakatifu mwenyewe. Ubatizo mnaweza mkabatizana kwa maji, lakini mimi nitabatiza kwa Roho. Akishasema hivyo, jua cha muhimu ni kipi? Sio maji. Ni Roho. Amen. Kwa hiyo unaweza ukanunua geti na nyumba kwa hela, huwezi kununua ulinzi. Hivi ni hapa niliwasimulia, nilienda kuombea nyumba moja huko Mikocheni ya tajiri mmoja anafanya kazi ya mambo ya dhahabu na wa Canada. Jamani, kuna watu wana hela. Some people are living, others are surviving. I'm telling you. Kwa mara ya kwanza kuona remote inayozungusha pazia niliona kwenye ile nyumba. Yaani pazia inafunguka, yani ukiwa kwenye kochi unahitaji kuinuka inuka. Ana skrini 4 ukutani. CNN iko, SuperSport ipo, ya Kitanzania iko. Yani hahitaji kubadilisha channel, anaweza akiamua, lakini skrini 4 zote ziko ukutani na ziko on zote. Halafu anaruhusu tu sauti kwenye ile anayotaka. Lakini hahitaji kukimbia kimbia. Ana TV mpaka jikoni. Ana speaker za mziki mpaka toilet. Amesambaza speaker mpaka toilet. Yaani ile choo ni safi, unaweza ukaingia na kikombe cha kahawa na biskuti. Kuna paka maneno ya Mungu chooni. Safi. Dakika mbili tu unasikia afu hali ya hewa inabadilika chooni. Baada ya dakika 10 tena unasikia. Ilipofanya mara ya pili ndio nikashtuka, nimekaa chooni dakika 10. Sijaanza hata kilichonileta. Nimebaki na shangaa choo ya mtu. Yaani ukiflash hivi maji yanatoka ya blue safi, yana dawa tayari. Ni tajiri. Mama ana gari, baba ana gari, watoto wana gari ya shule, house girl ana Suzuki ya kwenda nayo bucha. Ile geti inaijua gari ya baba, ile geti inaijua gari ya baba. Yaani akifika hahitaji baba pepe fungueni. Akisogea tu mita kadhaa kabla ya geti, geti inafunguka. Ni tajiri. Lakini siku hiyo kilichotupeleka pale, jana yake walikuwa na wazungu. Wamekula vizuri, wametawanyika, wameenda kulala. Wachawi wakawaingilia. Wakala chakula chote, wakaacha mifupa mezani. Wakaenda sebleni, wakamwaga choo pale kilo 2. Yaani wakala, alafu kwenye zulia wakashukuru. Wakaingia mpaka chumbani kwa baba, na milango imefungwa na kengele haijalia na mlinzi yupo. Na imeandikwa nyumba hii inalindwa kwa mitambo maalum. Lakini wajanja wameingia.
Pesa inanunua geti, hainunui ulinzi. Ulinzi watoka kwa Bwana. Wanaolinda bila Bwana wanafanya kazi bure. Sasa sijakwambia ukiwa umeokoka ulale mlango wazi. Funga mlango, lakini katika njia zako zote mkiri yeye, sio kufuli ya Solex. Mkiri yeye. Wachawi wakaingia mpaka chumbani, wakafanya walichotaka, wakamgeuza yule baba mbele nyuma, anashtuka yuko kwenye miguu ya mke wake. Akafikiri ndoto mbaya, lakini akashangaa mlango uko wazi. Hey, we mama amka, hukufunga? Nilifunga. Mbona uko wazi? Wakatoka sasa, tumeibiwa. Kufika sebuleni ndio wanakuta mazagazaga yote mezani na mbolea sebuleni. Lakini kuna mtambo wa ulinzi haujashtuka. Kuna vitu havinunuliki kwa pesa, anagawa Mungu mwenyewe. Tumehamisha heshima kwa Mungu, tumeweka heshima kwenye vitu vingine, vitu vingine. Na mwenye kanisa amehuzunika, amezima nguvu zake, kwa sababu hakuna anayemtambua tena. Tumetambua vyeti. Hakuna anayemthamini tena, tunathamini vyeti, pesa. Mtu mwenye hela kwenye makanisa ya siku hizi anaweza akafumbiwa macho hata kama anaishi maisha ya uovu. Fanya wewe sasa, wachanganyikeni. Hatumshirikishi. Unaanza safari bila hata kuongea naye. Yesu hakuanza utumishi mpaka alipokaa naye vizuri. Hatumsikilizi. Mnajua tu kuomba, Baba katika jina la Yesu, Baba nakuja mbele zako Baba. Kabla Mungu hajajibu ushainuka, umeondoka. Mungu anasoma plate number tu kwa nyuma. Lakini baada ya kuongea naye alitaka umsikilize, na sometimes kumsikiliza inachukua muda. Ukiwa unajidai faster faster utamiss Mungu. Piga picha, Musa amepanda mlimani, anaongea na Mungu. Aliandika sura 10 tu, kutoka 24 mpaka kutoka 34. Alitumia siku 30, siku 40. Sura 10 tu, siku 40. Kumsikiliza Mungu inachukua muda, inataka uvumilivu. Ndio maana inaitwa wale wamngojeao Bwana. Ana staili zake za kuongea na sisi ambazo ni very complicated. We unaandikaje sura 10 siku 40? Sura 10 tu siku 40. Masaa 5 tu ungeweza kumaliza kuandika sura 10. Jamaa akaandika sura 10 siku 40. Maana yake kuna sentensi Mungu alikuwa anaanza leo, anaimalizia kesho. Nawe utamchukua Haruni, anaandika nawe utamchukua Haruni. Nitamchukua Haruni. Baba tayari. Mbingu imenyamaza. Musa anaenda toilet, anarudi. Musa anaenda kuoga, anarudi. Musa anajibu email, anarudi. Panakucha kesho yake ndio utasikia na utampaka mafuta. Haya. Na utampaka mafuta. Mpaka amemaliza sura 10 mwezi. Sasa jidai kwenda kwa Mungu na haraka zako, utampata. Wale wamngojeo Bwana na walimtii. Walikuwa wameshalipia ukumbi kule Asia, walikuwa wameshalipia hoteli kule Asia, walikuwa wameshakodi vyumba kule vyombo kule Asia, walikuwa wameshabandika matangazo ya mkutano kule Asia. Saa ya kutoka akawakataza kwenda Asia, wakarudi hotelini. Ni gharama kutembea na Mungu, inataka utii wa 100%. Tunamsifia Baba Ibrahim, amemsubiri Bwana kwa miaka 25 kupata mtoto, lakini si wengi mnajua Ibrahimu alikuwa anaishi kwenye makosa. Aliambiwa toka wewe kwenye jamaa yako, akamchukua Lutu mtoto wa dada yake. Tangu hapo Mungu alinyamaza kuhusu Isaka. Aliongea kuhusu nchi ya ahadi, aliongea kuhusu agano, Lakini kwa Isaka akanyamaza. Mpaka kuna siku moja Ibrahimu akamstopisha Mungu akasema, Mungu hebu subiri kidogo. Stori za nchi ushasema sana. Mambo ya agano ushasema sana. Lakini yananisaidia nini kama sina mrithi? Ndio Mungu akasema umejileta. Na bado hakumjibu. Akasema umezaa Ishmael, pamoja na kwamba umezaa Ishmael, Isaka wangu anakuja, agano langu litakuwa juu yake. Lakini kwa nini ajaja mpaka leo? Mungu hakusema mpaka Lutu alipoondoka kwenye kampani ya Ibrahim, malaika watatu wakamtembelea Ibrahim. Usikosee maagizo. Hivi una uhakika wote kabisa kwenye kamati yako walitakiwa kuwa na wewe? Si ajabu umebeba Lutu. Sio mwenye dhambi Lutu. Anatakiwa tu aimbe kwaya ingine, sio kwaya yako. Ila kishabiki mmemvutia kwenu. Na Mungu akanyamaza. Mmebaki na step tu, hazina uvuvio. Lakini Daudi anaimba, mapepo yanatoka, mbona nyie hayatoki? Mwenye kanisa amehuzunika, hajapewa nafasi yake. Lakini kanisa la kwanza walimtambua. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, kila sura inamtaja Roho Mtakatifu. Kila sura. Sura ya kwanza Roho Mtakatifu anatajwa kumnyakua Yesu. Sura ya kwanza Roho Mtakatifu anatajwa kulitia nguvu kanisa. Sura ya pili Roho Mtakatifu anatajwa kulijaza kanisa na upako. Sura ya tatu Roho Mtakatifu anaonekana akimponya mgonjwa kwa kumtumia Petro. Sura ya nne Roho Mtakatifu analijaa kanisa wanapokuwa na kikao na baraza la wazee, na mpaka lile eneo walilokuwa wanaombea likatikiswa. Sura ya 5 Roho Mtakatifu anaongea na Petro kuhusu uongo wa Anania na Safira. Sura ya 6 Roho Mtakatifu anamtia Stefano hekima kuwashinda wapinzani. Sura ya 7 Wayahudi wanaambiwa na Stefano kuupinga uamsho ni kumpinga Roho Mtakatifu. Sura ya 8 Roho Mtakatifu anamnyakua Filipo kutoka Mlandizi anamtupa Mbeya kabla basi alijafika Chalinze. Sura ya 9 Anania anasali, Roho Mtakatifu anamshukia Paulo na magamba machoni anadondoka. Sura ya 10 Roho Mtakatifu anawashukia watu wa nyumbani kwa Kornelio kabla Petro hajamaliza mahubiri. Sura ya 11 Roho Mtakatifu anawaonyesha kanisa kuhusu njaa kubwa inayokuja nchini. Sura ya 12 kanisa linatiwa nguvu kuomba kwa ajili ya Petro gerezani. Sura ya 13 Roho Mtakatifu ndiye anayewachagua watu kwenda kwenye Injili, sio cheti cha form 4. Ni Roho alisema huyu pamoja na kwamba ana degree simtaki, huyu anayekamua maziwa na kufuga kuku ndio namtaka. Sura ya 14, kwa uweza Roho Mtakatifu anapindua miji na vijiji kwa miujiza ya ajabu. 15, Roho Mtakatifu anatajwa kuwajaza mataifa kama alivyowajaza Wayahudi. Sura ya 16, Roho Mtakatifu anawakataza wasiende kuhubiri Asia, waende Macedonia. Mstari ninaopenda kuliko yote ni ile ya sura ya 5. Roho Mtakatifu anatajwa na mitume katika baraza kwamba ni shahidi mwenzao. Ni kwa mamlaka ya nani na kwa jina la nani mnafanya? Wakasema ni kwa jina la Yesu Mnazareti mliyemuua na Mungu amemfufua. Sisi pamoja na Roho Mtakatifu ni mashahidi wa mambo haya. Walimtaja kama mwenzao, walimtambua. Mstari mwingine ninaopenda sana ni Matendo 15 mstari wa 28. Roho Mtakatifu anatajwa na wazee wa kanisa kwamba alishiriki katika kuandika waraka wa mapokeo kwa usharika wa pembeni waliokuwa wanagombana. Imempendeza Roho Mtakatifu na sisi kuandikia waraka huu. Walimtambua na kumpokea Roho Mtakatifu maishani mwao kama kanisa na kumfanya partner na kumfanya mwenzao. Nimalize kwa kukuonyesha zile tambulisho tatu zinamweka Roho Mtakatifu wapi. Roho Mtakatifu tumemwona ni mtu, ni nafsi iliyo hai, ili umchukulie ni mwenza, umchukulie ni partner, umchukulie ni rafiki, uongee naye, umshirikishe kila kitu bila kumficha, kama mtu, kama nafsi iliyo hai. Lakini tumemwona kama Mungu, kama nguvu ya Mungu, ili umtegemee unapohitaji msaada wake. Na tumemwona ni Mungu ili umtii kwa 100%. Na kiwango cha baraka, ushindi na mafanikio maishani mwako kinategemea kiwango cha utii.
Kama mtakubali na kutii, ndipo mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii. Isaya 1:19.